Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Yes bwana, hakuna mtoto ambaye anaweza akazungumza kitu kwa kukurupuka, na hili limekuja baada ya Tiffah mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na bibie Zari the Boss Lady kuweza kuweka hadharani mambo yote ambayo yanaendelea. Kiukweli naweza nikasema hili limekuwa ni jambo kubwa na ni jambo ambalo limeweza kuwashangaza watu wengi zaidi baada ya kuona kwa muda mrefu alikuwa akijiuliza maswali, lakini kubwa kuliko ni baada ya kuweza kupata taarifa ambayo ilikuwa ikihusisha kwamba Zari pamoja na yule mtu wake wameachana, licha kwamba hii tulikuwa tukitambua wataalamu kwamba ilikuwa ni masuala mazima ya biashara, lakini mwisho wa siku lazima itokee kiki kama hiyo kwamba wameachana na mambo mengine yaweze kuendelea. Sasa Tiffah mtoto wa Dangote ameweza kutoa siri nzito zaidi ambayo kiukweli hapa hapa Matukio Online TV tutakuonesha ni nini ambacho Tiffah ameweza kukizungumza baada ya kuweza kukaa kwa muda mrefu. Na moja kwa moja naweza nikasema huenda pia mtoto hakuwa amezuiliwa kuweza kuzungumza kwa sababu alijua hataweza zungumza, lakini baada ya kuweza kupata nafasi amezungumza. Lakini kubwa kuliko ambalo hulijui ni kwamba zile video clip zote ambazo amekuwa akizirekodi Tiffah na kuweza kuziachia katika peji zake mbalimbali za mitandao ya kijamii hususan Instagram, Tiffah amekuwa akifanya hivyo, lakini nakukumbusha tu kwamba ukurasa wa Instagram wa Tiffah unaendeshwa na mama yake mzazi. Kwa hivyo jambo lolote lile ambalo linatokea na likaweza kupostiwa, basi ujue limeweza kupata baraka kutoka kwa mama yake mwenyewe, kwa maana ya Zari, na aliona halina shida yoyote ile mpaka kuweza kuliposti. Sasa hata hili ambalo Tiffah ameweza kuweka ubuyu wote kuweza kuelezea jinsi gani wazazi wake wameendeleza mahusiano yao, ameweza kuliposti Zari kupitia ukurasa wa mtoto wake Tiffah. Yote naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, kwa maana notification utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya chaneli yako pendwa kabisa ya Matukio Online TV. Bwana, issue kubwa ni kwamba Tiffah mtoto wa Dangote, huyu ni mwana wa Dangote, mjukuu wa Bisandra, ameweza kutoa kubwa kuliko. Kubwa hiyo naweza nikasema watu wengi walikuwa wakisubiri na walikuwa wakijiuliza maswali mengi, lakini mwisho wa siku wanakwambia mambo huwa hayalali, zege halilali. Kila mmoja atajua wakati wake ni kwamba wapi anakwenda, au unalala au unasafirisha. Sasa Tiffah ameweza kumwaga ubuyu wote kuhusiana na mahusiano yaliyopo baina ya baba yake na mama yake, na siku zote tunaamini mtoto hawezi kudanganya. Mtoto anazungumza kile kitu ambacho anakiona kwamba kipo sahihi, lakini pia vile vile anazungumza kile kitu ambacho anakifahamu. Sasa hapa ndipo ambapo tunakuja kuona ukweli wa mambo yote ambayo yanaendelea, kwa sababu siku zote tumekuwa tukipata story na tumekuwa tukigeisi, na wakati mwingine watu wadau wetu wamekuwa wakisema kwamba bwana Matukio, mbona jambo hili tumejaribu kupitia sehemu moja mbili tatu, lakini hatujapata ukweli huo, lakini wewe unatuambia hivi. Kiukweli naweza nikasema hakuna jambo lolote lile ambalo tulikuwa tukiligeisi tu. Ukiona tunazungumzia basi ujue kuna ukweli ndani yake, na kwa nini aweze kusingiziwa Platnumz pamoja na Zari. Moja kwa moja kumekuwa kuna taarifa za chini kabisa ambazo wakati mwingine watu wetu wa nguvu pasipo kuweza kukuletea inakuwa ni ngumu sana kwa wewe kuweza kupata taarifa hizo. Sasa kubwa kuliko ni kwamba kurudiana kwao ndio story kubwa ambayo imeendelea kuchukua headlines, kwa sababu mambo kama haya yamekuwa ni mambo mazito. Wewe unatambua kabisa kwamba muunganiko wa Platnumz pamoja na Zari ni muunganiko mkubwa na ni muunganiko ambao unaleta tija katika jamii, lakini pia vile vile ni muunganiko ambao unapendwa sana na mashabiki zake. Kuna mtu aliwahi kutudokeza, huyu ni dada yake na Diamond Platnumz Esma, na watu walimbeza na kumchukulia kama utani kwamba ameishiwa story. Alikwambia hivi, mbona nyinyi mnashangaa sana Zari kuweza kuja nchini Tanzania? Zari amekuwa akija mara kibao, lakini pia vile vile amekuwa akija kwa siri na akimaliza harakati zake ambapo hufikia kwa Simba na mambo yake hufanywa hapa hapa na Diamond Platnumz, kwa maana wawili hao wamekuwa wakipika na kupakua. Sasa stories zikawa nyingi kidogo, lakini watu wakawa wanajiuliza kwamba kuna nini ambacho kinaendelea, lakini wengi walishindwa kuelewa na wakaendelea kubeza. Sasa baada ya hapo ndipo ambapo naweza nikasema jambo hili limekuja kuonekana ni jambo kubwa, lakini watu wamekuwa wakiendelea kujiuliza kwamba ilikuwaje na nini kilitokea mpaka wawili hawa wakarudiana pasipo watu kujua. Nakwambia kila kitu huenda kwa mikakati na mipango, kwa sababu inasemekana mahusiano mengi ya mastaa yamekuwa yakivunjwa na mashabiki wao, na hivyo basi walijaribu kuweza kuweka siri nzito ambayo ingeweza kuwasaidia wao kuweza kufikisha mahusiano yao mbali, kwa sababu wanaamini mashabiki wao wakati Mwingine kuna watu ambao wamekuwa hawapendi sana kuweza kuona mahusiano yao yakiendelea, na hivyo basi jambo ambalo linafanyika basi ni kuweza kuweka privacy mahusiano yao, na wao inakuwa inawasaidia. Hebu just imagine kwa muda ambao wamerudiana na mambo yameendelea kuendelea kimya kimya, na mpaka hivi sasa ndipo ambapo tuliweza kupata taarifa za chini chini. Bila hivyo naweza nikasema hakuna mtu yoyote yule ambaye angejua ukweli wa jambo hilo, lakini moja ya vitu ambavyo tumeweza kuvipata sasa ni baada ya mtoto wao, kwa maana ya binti yao, kuweza kuvujisha siri hiyo kwamba baba yake na mama yake wamerudiana, ni watu ambao wapo katika mahusiano. Sasa hapa ndipo ambapo wale wambea ambao walikuwa wakipinga na kusema kwamba Simba amechemka katika hilo, ndipo ambapo wataficha sura zao na kuweza kuona kabisa kwamba kuna mambo ambayo yalikuwa yakiendelea, wao walikuwa hawayatambui kwa sababu walikuwa nyuma ya wakati. Mimi naweza nikampa big shout out sana Simba kwa sababu wakati wote amekuwa akipambana kuweza kuona hata aina ya mwanamke ambaye anampata ni mwanamke yule ambaye anaweza kuendana na harakati zake, lakini pia vile vile ni mwanamke ambaye ana akili ya biashara. Ukija katika hilo naweza nikasema Zari anapewa credit zote kwa sababu ni mwanamke ambaye kamwe hawezi kukubali kuweza kurudishwa nyuma, lakini pia vile vile ni mwanamke ambaye anasimamia misimamo ya biashara, lakini pia vile vile ni mpambanaji wa kutosha na amekuwa ni msaada mkubwa sana kwa wanajamii kwa sababu watu wengi wamekuwa wakijaribu kufuatilia mienendo yake. Na pia vile vile kwa Simba, huyu ni nguri wa muziki wa Bongo Flava icon ambaye leo hii tunavyozungumza wanamuziki ambao wameibeba bendera ya Tanzania katika game ya Bongo Flava mabegani mwao, basi huwezi kuacha kumtaja King of the Pop Diamond Platnumz Simba. Sasa jambo hili naweza nikasema ni jambo kubwa, lakini pia vile vile nalipa ukubwa na uzito wa kutosha kwa sababu watu wengi zaidi walikuwa wakibeza na kudai kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kikatokea baina ya wawili hao kwa sababu walikwisha maliza career yao ya mahusiano na hivyo jambo hilo lisingewezekana kabisa. Sasa Tiffah amekuja kutusanua, na kutusanua kwake amekuja kuleta neema. Naweza nikasema hili ni jambo kubwa na ni jambo ambalo lilikuwa likisubiriwa na mashabiki wake kwa muda mrefu zaidi, hatimaye sasa limetimia na watu wote sasa watakuwa wamebaki na kushangaa kwamba ina maana kwamba mambo ambayo yalikuwa yakiendelea, lakini ilikuwa ni siri nzito. Lakini kubwa kuliko ni kwamba Diamond Platnumz ameelekea nchini Marekani ambako huko ndiko atamalizia masuala mazima ya albamu yake, na watu wengi wameendelea kujiuliza na kusema kwamba kwa nini amekuwa akitumia muda mwingi zaidi, lakini kubwa kuliko anakwambia albamu yake anataka iwe albamu ambayo italeta mabadiliko na kila mmoja atatambua kwamba yeye ni nguri wa muziki wa Bongo Flava, kwa sababu tumeweza kuona alitumia takriban miezi miwili kumalizia, ilikuwa ni final touch huko nchini Afrika ya Kusini, lakini baadaye tulikuja kuona jambo hili likiwa ameweza kulihamishia Zanzibar, lakini kwa sasa tunavyozungumza Simba yupo nchini Marekani ambako tumeendelea kuona akiwa na baadhi ya wasanii wakubwa zaidi ambao wanafanya kazi kubwa na zinazotambulika, na hili naweza nikasema ni hatua kubwa kwa sababu wasanii mbalimbali tumekuwa tukiendelea kuona album zao zikiwa kinyonge sana, lakini Simba anakwenda kukata utepe huu. Sasa jiulize, katika lile jambo ambalo lilikuwa likizungumziwa la BET, yeye amekuja kulimaliza kwa upepo wake ambao ameweza kufanya harakati nyingi na nzito. Sasa kwa hivi sasa ninavyozungumza, naweza nikasema Simba ameendelea kuwachanganya watu ambao wale wote walikuwa wakiwa wanambeza, kila mmoja anazungumza ambalo analifahamu. Kiukweli naweza nikasema hili la Tiffah pia limekuja kuleta taswira mpya kwamba huenda ukawa ni mwanzo mzuri, lakini pia vile vile ikawa ni mwanzo wa safari nyingine. Nini maoni yako? Unayo nafasi kubwa zaidi ya kuweza kudrop comment yako sehemu ya comment section. Lakini kwa ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja kwa maana notification, utakometisha kinoma na mabaki nasi Matukio Online TV. Asante sana.